Mbeya 2019.
TUMEKARIBIA NYUMBANI.
Mbeya mwaka 2019.
TUMEKARIBIA NYUMBANI.
Kwa namna ya kipekee tena tupende kuwakaribisheni nyote katika mikutano hii ya TUMEKARIBIA NYUMBANI, lakini tutoe shukrani zetu za pekee kwa kuunganishwa moja kwa moja kutoka Mwanza, Sahara Media Group, na tunawashukuru sana, na tunapoendelea kuruka tena leo, karibuni sana, karibuni, karibuni, karibuni sana.
Tunaendelea pia kuwashukuru wadhamini ambao wanaendelea kutufadhili katika mahubiri haya. Tukianza na chama hiki cha ATAPE, tunakushukuru pia mwenyekiti ndugu Gideon Mafwiri kwa kuendelea na harakati hizi za kuhakikisha kwamba mahubiri haya yanafanyika, lakini bila kusahau katibu ndugu Hadisoni Mwita, asante sana. Lakini bado tunakushukuru wewe mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Nyanda za Juu Kusini, lakini bila kusahau
Pasipo kuwasahau MAS Mbeya Adventist Secondary School pamoja na MAPS Mbeya Adventist Primary School, tunawashukuru sana kwa udhamini wenu. Mungu aendelee kuwabariki. Mshiriki mmoja mmoja mwanaATAPE, tunafahamu nafasi unayoitumia, tunafahamu kwa namna ambavyo unaendelea kujitoa katika kuhakikisha mikutano hii inafanikiwa. Unaendelea kutupata moja kwa moja kutoka hapa kituoni, lakini kama yawezekana kwa namna moja ama nyingine masomo yaliyopita yalikupita kwa bahati mbaya, usisahau ingia kwenye YouTube channel, andika Matendo ya Matumaini. Ukiingia hapo andika hivyo, kisha utapata vipindi vyote. Lakini YouTube hapo hapo andika Coc TV, utapata vipindi hivi, lakini pia vilivyopita. Kumbuka usisahau kusubscribe.
kumbuka pia tuna nambari ya simu ambayo ni rahisi kuitumia kwa WhatsApp, lakini kwa kutuma ujumbe mfupi. Namba hii ni 0620 56 58 37. Naomba kurudia 0620 56 58 37.
Asante sana. Tunaendelea kutoa shukrani za pekee kwa wale ambao mnaendelea kutupa taarifa. Msisahau, endeleeni kutoa taarifa katika namba iliyotajwa hapo, iwe kwa WhatsApp ama kwa ujumbe mfupi, tuma na sisi tutapata. Lakini tutoe shukrani za pekee kwa wale ambao tayari wamekishaanza. Tulipata taarifa kutoka Pride Salon pale Iringa kwa Bwana Isaac Luvinga, lakini pia hatukusahau hapo Mabibo tumepata taarifa kwamba kituo kinaanza leo. Mungu awabariki. Buchosa, Kidandini, Kagera, kote huko tunaendelea kuwapata na Mungu awabariki.
Amina, amina. Lakini kipekee tutaikaribisha kwaya hii. Ni kwaya iliyosafiri umbali mrefu kidogo kutokea kule Tukuyu. Na Tukuyu kumbuka kwamba inawakilisha jiji la kijani Mbeya, Green City, the Green City. Kwa hivi tuwakaribishe kwaya ya Agano inapokuja mahali hapa na wimbo usemao
Oh, tega sikio usikie. Maana tukikwambia kila kitu basi huenda utamu ule utakupungua, lakini tega sikio usikie. Lakini basi ngoja nisiwatendee vibaya. Mimi mtumwa wa Bwana. Agano wanakuja wakisema wao ni watumwa wa Bwana na wana ujumbe, ujumbe wanauleta. Ni ujumbe gani? Tega sikio usikie. Lakini kabla hawajaanza kuimba, tunamkaribisha kwetu Bwana Hesbon Sengele. Yeye atakuja kutupatia ombi la ufunguzi, kisha kwaya hii itaimba wimbo mzuri na hatimaye tutamkaribisha mwendeshaji wetu wa masomo ya ujasiriamali Dada Tuli Musiani atakuja leo kutubariki. Somo la leo linasemaje?
Somo la leo lina kichwa kinachosema mambo potofu katika ujasiriamali. Mambo potofu katika ujasiriamali.
Mambo potofu ni yapi? Tafadhali kaa tayari. Wewe uliyeko hapa katika kituo kikuu, wewe ambaye unatufuatilia kwa njia ya television, wewe unayetufuatilia kupitia Rock FM 96.9, jiandae kwa ajili ya masomo haya na Mungu akubariki.
Amina.
Tusimame sote tupate kuomba wale tulioko hapa. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu mbinguni, asante Bwana kwa nafasi ya pekee uliyotupatia masaa ya jioni hii ya leo. Asante kwa neema hii ya pekee ambayo umeendelea kuyashikilia maisha yetu, umeendelea kutupatia afya njema. Tumekuja mahali hapa tujifunze miguuni pako kupitia masomo mbalimbali jioni hii ya leo. Na wasaa huu tunahitaji kujifunza juu ya ujasiriamali. Ninakusihi Baba uliyeko mbinguni, utufundishe namna ya kuweza kutengeneza fursa kwa ajili ya kupata vipato vitakavyotusaidia kuishi katika maisha ya kawaida. Umbariki mtumishi wako Tuli Musiani anapokwenda kusimama kwa kipindi hicho.
Mpe mambo ya kuzungumza na kutano hili pamoja na wasikilizaji wote na watazamaji wa programu hizi. Asante Bwana kwa sababu naamini ya kwamba wewe ni mwema, utajibu na utatenda, kwani ninaomba kwa jina la Yesu. Amen.
Mimi mtumwa wa Bwana, kwako ujumbe naleta. Usiku umeendelea na mchana wakaribia. Tuwe tayari kumlaki Mfalme, mavazi na yawe safi. Wito wa Mungu wasema sote tuweni macho yuaja. Giza limetanda njia, ila mwisho umefika. Yesu mfalme yuaja tena, Mwokozi wa ulimwengu. Ndiye mkombozi wetu, kwake dhambi imeshindwa. Nguvu na mamlaka vina yeye ajaye toka mbinguni. Tuwe tayari kumlaki mfalme, mavazi na yawe safi. Wito wa Mungu wasema sote tuweni macho yuaja. Tuwe tayari kumlaki mfalme, mavazi na yawe safi. Wito wa Mungu wasema sote tuweni macho yuaja. Wito wa Mungu wasema sote tuweni macho yuaja. Wito wa Mungu wasema sote tuweni macho yuaja. Tuweni macho yuaja.
Habari za jioni, watu wote mnaonisikiliza huko, hamjambo? Asante. Tutaendelea na kipindi chetu cha ujasiriamali. Tulishajua mjasiriamali ni nani, na tumeshajua mjasiriamali anataka afanye nini, na tumeshajua mjasiriamali hajifikirii yeye peke yake, anafikiria na watu wanaomzunguka. Sasa tuanze kuangalia mjasiriamali anapokuwa katika hali ile ya shida, labda yuko tegemezi kwa mtu, afanye nini? Mtu mwingine anaweza kusema sasa mimi ni mjasiriamali, lakini naishi kwa mtu, naishi kwa mjomba, naishi kwa shangazi, sasa nitafanyaje? Hasa leo nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua kuwa tegemezi ni jinsi wewe unavyojifanyisha kwa ule mtu unayemtegemea.
Unaweza ukawa unaishi kwa mtu lakini usiwe tegemezi, ila ukawa mtu wa kung'ang'aniwa na kila mtu kwamba njoo kwangu, njoo kwangu, kwa jinsi vile utakavyokuwa na mawazo chanya na utakavyokuwa unafanya bidii. Nitatoa mifano michache alafu umeweza kuona kwamba huyu mtu ni tegemezi au sio tegemezi. Unaweza ukawa unaishi kwa mtu, huyo mtu anaamka saa 12 asubuhi anaenda shambani, lakini anakuacha wewe umelala. Baadaye unaamka saa 3, unakaa unasubiri akitoka shamba ndiyo aje akupikie chai. Wewe ni tegemezi na wewe sio jasiriamali, sio mjasiriamali, na unatia aibu. Lakini ukienda kwa mtu anaamka saa 12 na wewe unaamka saa 12, mnaenda shambani wote, mnafanya kazi, mnarudi nyumbani, unabandika kama ni sufuria la ugali au la chai. Wewe sio tegemezi, kwa sababu yule mtu atakuona wewe una faida pale nyumbani. Au yawezekana wewe mtu anaenda kazini, ameajiriwa ofisini, wewe anakuacha pale nyumbani. Lakini anapokuacha pale nyumbani, unafungulia runinga, unaanza kuangalia. Anaenda saa 2, saa 3, anarudi nyumbani saa 8. Vyombo viko kwenye sinki au kwenye karo au wapi, nyumba haijapigwa deki, nyumba chafu. Wewe ni tegemezi. Lakini mtu akitoka kazini akute kwamba umefagia nyumba, umepiga deki, umepika chakula, afu namwambia shangazi, mimi naona hapa nyumbani watu wanapita pita, tungeweka mkaa ingetusaidia. Wewe sio tegemezi, na shangazi atakupenda na utaishi maisha mazuri, kwa sababu shangazi atasema si mkaa tu, tuweke na mchele na maharage, na mimi ninao mtaji. Kwa hiyo hapo jamani, hakuna kisingizio cha kwamba mimi ni tegemezi, sasa nitafanyaje? Hakuna. Wala hakuna cha kusema mimi mzee, hakuna. Kwa sababu hata mzee, kwani ukipangiwa chumvi au vitunguu au maharage au mkaa, ukakaa pale mzee kwenye kiti, akaja mtu kasema mjukuu wangu chukua huo mkaa nipatie hela, utashindwa? Kwa hiyo hakuna kitu cha kujitetea. Tusiwe tunajitetea kwamba mimi sina kazi, mimi mzee. Au kitu kingine kinachoturudisha sana nyuma ni mambo ya jinsia. Unaona, mi mwanaume niuze mandazi hapo nje kibarazani, haiwezekani. Mwanaume usikii njaa? Na unakuta yale mandazi yanayouzwa ndiyo hayo unayokula. Sasa iweje useme kwa sababu wewe ni mwanaume huwezi kuuza mandazi? Hayo yote ni mawazo potofu. Kwa mjasiriamali inabidi uwe na mawazo chanya. Ukiwa mwanaume, ukiwa mwanamke, ukiwa mtoto, ukiwa mzee, ukiwa na hela, ukiwa na elimu, huna elimu, yote ni sawa, kwa sababu wote mnahitaji mambo muhimu: chakula, malazi na usalama. Kwa hiyo hapo pasiwepo na kisingizio cha aina yoyote. Kila mtu inatakiwa afanye kazi na hakuna mtu wa kusema mimi ni tegemezi, mimi siko kwangu. Hapana. Hata ukiwa kwa mtu utaweza ukafanya chochote cha kuleta maendeleo na huyo mtu akaona tofauti na akakupenda na akakupa na mtaji na mkaendelea. Kwa hiyo unapokuwa na mwenyeji, soma kabisa mazingira ya pale, uone kabisa hapa nyumbani ni nini kinatakiwa na mimi nifanye nini, kwa sababu kila nyumba iko tofauti. Kuna sehemu nyingine shida inakuwa ya tofauti, labda pana watoto wadogo, huyo mtu anahitaji mtu wa kutafuta msichana wa kazi. We uko pale unasema kweli tafuta, baada ya kusema lakini mimi nipo naweza kuangalia mtoto, baadaye nikawa nafanya shughuli zingine. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umeshampunguzia ile tension aliyokuwa nayo, kwa hiyo anaanza kukupenda na kukuamini. Lakini jambo lingine ni kwamba usione kwamba kwa sababu uko pale, kwa hiyo unaweza ukaanza kuchukua labda vitu bila kumwambia, au ukaanza tu kusema Kutafuta tu na shida na hiki, naomba hiki, naomba hiki, hapo utaonekana kweli tegemezi. Lakini kama ukikaa, mtu mwenye akili zake atajua huyu mtu ana haya mahitaji, lazima nimpatie. Na hizi kazi anazonisaidia lazima na mimi nionyeshe utu. Unajua hamna mtu mbaya kabisa kabisa jamani. Kila mtu ana ubaya na uzuri. Kwa hiyo vile unavyomtendea mtu kitu kizuri muda wote, hata kama ni mbaya, atabadilika, atakuwa mzuri na atakutendea wema. Na jambo lingine ni kwamba wakati mwingine tunakuwa watu wa kusikitika, kunung'unika. Lakini jambo la msingi ni kwamba unapokuwa unafanya kazi, kwa mfano unafanya kazi za nyumbani sasa, umeenda kwa mtu, unamsaidia, weka kipindi maalum cha kusema nitafanya hizi kazi kwa muda miezi 6, kwa muda wa mwaka mmoja, halafu na mimi nitaanza kupata kile cha kwangu au nitaanza kwenda katika ngazi nyingine. Kwa maana hii ni kwamba unapokuwa kwa mtu, soma dalili, soma mazingira, angalia. Kama nimetoa mfano kwamba wewe sasa unafanya bidii, ukamwambia shangazi unahitaji tuweke mkaa hapo, mkaweka, ukaanza kumfanyia biashara. Unamfanyia biashara, unampa pesa yake kwa uaminifu. Lakini baadaye unaona shangazi, watu wanakuja kuniulizia sana hapa sabuni. Naomba basi na mimi niweze kuweka na sabuni ili iweze kunipatia kipato. Mtu akiwa na akili nzuri hawezi kukukatalia, kwa sababu ulishampa wazo la kwanza na ameona kwamba umekuwa mwaminifu, utaomba na kitu cha pili. Lakini kuna vitu vingine ambavyo hata kuomba huwezi kuomba. Kwa mfano, mtu anafuga ng'ombe. Anapofuga ng'ombe ana maziwa. Kuna watu wanakuja kununua maziwa. Chupa ya maziwa shilingi 2000, naweka tu mfano. Sasa wewe unaona, ngoja nitumie akili hapa. Nitakuwa nanunua kwa shangazi maziwa ya shilingi 2000 na yachemsha. Nauza glasi 500 500. Mimi kwenye chupa ya chai nitapata 6,000, 2,000 narudisha kwa shangazi, 4,000 za kwangu. Hapo jamani, hujafanya ujasiriamali? Shangazi atakuchukia. Asubuhi unaamka unaenda kukata majani, unamlisha ng'ombe, unamkamua, unampa shangazi hela yake 2,000, unaenda kuuza maziwa, unachemsha maziwa yako unaenda kuuza. Tayari hapo unakuwa umeanza ujasiriamali na umekuwa mwadilifu kwa shangazi yako, lakini vile vile unaonyesha bidii. Kwa hiyo unajiwekea muda, haya maziwa ninapouza kwa mwezi naweza kupata 60,000. Kwa miezi 10 nitapata 600,000. 600,000 inaweza kunisaidia kufanya 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo unamwambia shangazi, shangazi, mimi hapa nataka kuanza kujitegemea. Mwezi fulani, baada ya hii miezi 6 hii ijayo, nitataka kujitegemea. Kwa hiyo kama utataka nimfundishe mtu mwingine kazi, basi naweza kuanza kumfundisha. Lakini vinginevyo ndo inabidi mimi nifanye hivyo. Shangazi yako hawezi kukuchukia kwa sababu umeshaonyesha bidii, umeshajitafutia kipato cha halali kabisa na umeshamsaidia yeye. Baada ya kwenda kuzungusha maziwa wapi wapi, wewe unanunua pale pale na unampa hela. Lakini licha ya kununua maziwa na majani unamsaidia kukata. Kwa hiyo hapo shangazi yako hawezi hata kukuona tegemezi. Sana sana atakwambia, mwanangu, kaa hata mwaka basi, kaa hata miaka 2, kwa sababu ameshakuona faida yako. Lakini kama wewe ni mtu wa kulala mpaka saa 3, shangazi yako katoka kukata majani, anaanza kutafuta watu wa kwenda kumuuzia, kwenda kuuza maziwa, anatafuta wateja, wewe umekaa tu hapo ndani, yani anaanza kukuletea vituko. Unarudi nyumbani unaanza kusema, oh, shangazi mbaya, alikuwa ananinyanyasa. Hayo ndio tunasema ni mawazo hasi. Wewe ulikuwa huwezi kuonyesha bidii, huwezi kufanya nini, lakini unaenda kuleta lawama, unafanya shangazi akosane na kaka yake. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni shida, Na ndio maana kwenye jamii sasa hivi kuna shida nyingi ambazo hizo shida ukiziangalia kwa undani hazina maana yoyote. Ni kwa sababu ya watu kuwa wavivu, watu kuwa waongeaji bila vitendo, watu kuto kufanya kazi kwa bidii. Hiyo yote ndio inapelekesha shida katika jamii. Mtu yeyote anapokuwa anapata swali, anaweza kuuliza, anaweza kuandika swali kwenye hizo namba za simu. Hawa wenzetu ma MC wanataja namba za simu kila wakati. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba ya simu na ukaandika swali lako au ukaandika comment yako yoyote ile, alafu tutaweza kuisoma ikatusaidia katika haya masomo. Sasa tuangalie kazi za dharura. Mara nyingi kazi za dharura watu tunakuwa hatuzipendi. Hatuzipendi kwa sababu sio tamanio lako, lakini umeona kwamba pana umuhimu wa kufanya hivyo. Tunaposema kazi za dharura ni ile ambayo unajua unaifanya kwa muda mfupi ili kuweza kupata mambo muhimu, upate chakula, upate pakulala, upate usalama. Kwa hiyo hizo kazi mara nyingi tunakuwa hatuzipendi, lakini jinsi unavyoendelea inaweza mwingine ukaamua kuipenda, yani ikaja tu kaona kumbe hii kazi nilikuwa naiona mbaya, kumbe nzuri hivi, afu ina kipato. Kwa hiyo ukiona hivyo basi endelea na hiyo kazi. Lakini ukiona tu kwamba hii kazi naifanya kwa sababu najua, najitambua kwamba iko siku nitaiacha, basi jiwekee malengo kwamba nitafanya kwa miezi 6, nitafanya kwa mwaka mmoja, nitafanya kwa miaka 2, huku naendelea kutafuta kazi nyingine. Unapokuwa unafanya kazi ya dharura kama hiyo, unaendelea kama ni kutafuta application yako ya kazi, we labda una degree ya ualimu, we ni mwanasheria au nani, endelea kutafuta kazi, lakini huku usikae bure, endelea kufanya hizo kazi. Kuna watu wengi nimeshawaona, alikuwa ametafuta kazi ya dharura, inamnogea, baadaye hataki tena kuajiriwa. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni vyema zaidi, unaendelea na maisha na unakuta maisha yako yanaenda kuwa vizuri. Hata wale walioajiriwa sasa wanaanza tena kukutamani, hivi tungejua tunapoteza muda huku kwenye ajira. Kwa hiyo wewe unaendelea na maisha yako kwa sababu wewe ni mjasiriamali halisi ambaye ulijitambua. Na kama unaona kwamba kama nilivyosema, hii kazi basi naifanya tu ili niweze kupata mahitaji muhimu, basi unaenda unafanya kwa muda mfupi alafu unaiacha. Kuna kazi nyingi ambazo unaweza ukawa unafanya. Unajua kuna watu wengine wanadharau sana kazi, kwa mfano ya kuchoma mahindi, kuchoma viazi, lakini hizo kazi jamani zina hela. Siku hizi watu wanauza matunda, wanauza juice. Hizo kazi zina hela sana. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi kama hizo bila kujali kwamba wewe ni msomi au wewe sio msomi. Cheti jamani, cheti na maisha halisi ni vitu viwili tofauti. Ukishatambua hilo, hutaogopa kufanya kazi zingine. Watu ambao wamesoma wangekuwa hawakosi kazi, watu ambao hawajasoma ndio wangekuwa wanakosa kazi kwa sababu hana namna ya kupata kazi ya profession. Lakini yule
Ambaye amesoma anaweza akafanya kazi yoyote ile ambayo inatumia nguvu au ya profession. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya vizuri sana. Angalia kwamba unapokuwa unafanya kitu, fanya mahesabu yako vizuri. Usitumie kila kitu kile unachopata. Weka kwa ajili ya baadaye, weka kwa ajili ya kufanya kazi nzuri zaidi kwa baadaye. Simu jamani, tutumie kutafuta maisha. Tusitumie simu kama luxury. Kama unatumia simu yako kwa kuongea tu na kucheka na kufanya nini, kwa kweli na kusikitikia, na wewe sio mjasiriamali. Tumia simu ikutafutie kitu fulani, ikupatie jambo fulani. Hata kama unaongea na mwenzio, basi ongea naye mambo ya maana, ongea naye mambo ya ujasiriamali, ongea naye mambo ya afya, ongea naye mambo ya kiroho, itakusaidia. Lakini sio kuongea tu kile ambacho hakina maana. Usikidharau kile kidogo unachokipata. Unajua watu wengine anakuambia, sina mtaji, labda ningekuwa na milioni, lakini ana 50,000 mfukoni. Hiyo 50,000 angeizungusha ingempa milioni, lakini yeye anasubiri apate milioni. Kile chako kidogo ni cha nafuu Kazi za dharura kama nilivyosema, hata kama huchagui, bado ufanye kazi kwa tabasamu. Ufanye kazi, sio kila mtu ajue kwamba huyu mtu kweli ana shida. Unaenda unauza kitu, umenuna, haina haja. Yule mteja hajui kwamba yeti wewe una shida, huyo kazi yako ni ya dharura. Lazima uweze tu kufurahi na kuwa na bidii. Kumbuka jinsi unavyofanya masaa mengi ndivyo unavyopata pesa nyingi na ndivyo utakavyoenda kwenye stage nyingine. Ukifanya masaa machache utakaa sehemu moja kwa muda mrefu. Jinsi muda unavyoenda utazidi kupata experience na utazidi kufanya vizuri zaidi. Shikilia maono unayokuwa nayo, usiyumbeyumbe, usione mwenzio kafanya hiki na wewe unaanza kufanya hiki. Kesho utakutana na huyo anakuyumbisha tena na wewe unaanza kufanya hiki. Shikilia hicho hicho. Kila jambo lina changamoto, lakini usipokata tamaa na ukalishikilia unatoboza. Kwa hiyo sadiki, jivunie na uwe proud na kile kitu unachokifanya. Usikifanye kwa unyonge, kifanye huku ukijua kabisa kwamba hiki ndio kitu nimeamua na kifanye kwa nguvu zako zote. Mimi tamanio langu kwenu, natamani kila mtu anayemsikiliza hapa au aliyoko hapa afanye maamuzi ya kuwa mjasiriamali halisi, apange mipango yake ya muda mfupi, ya muda wa kati na muda mrefu. Alafu maisha mema utapata maisha mema na mafanikio halisi, na baadaye utampendeza hata Mungu, kwa sababu Mungu anatupenda tufanye kazi kwa bidii. Mungu hapendi wavivu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo utampendeza Mungu, roho yako itakuwa na amani na utakuwa na maendeleo. Kesho tutaendelea kujifunza zaidi kuhusu mawazo potofu ya watu ambayo yanakuwepo kila wakati, na watu wanafikiri kwamba ndiyo maisha, lakini hayo yanakuwa sio maisha. Kwa hiyo niweze kumalizia kwa kusema kwamba naomba kila mtu azidi kutafakari kama mjasiriamali halisi kwamba maisha yake yaweze kuwa maisha yale ambayo ni halisi ya kuangalia jamii, sio kujiangalia wewe tu binafsi, kuangalia jamii. Na ujue kabisa kwamba katika maisha unapokuwa pale chini, usione kwamba wewe ndio uko peke yako. Hapana, anzia pale, endelea. Na ukiwa na mawazo chanya utaendelea tu vizuri. Kwa hiyo hapa duniani mtu asikudanganye kwamba mtu anazaliwa bila changamoto. Hapana, kuna changamoto za aina mbalimbali, lakini ni vile unavyozichukua. Ukizichukua vizuri, ukazichukua kichanya, basi utaenda tu vizuri. Lakini ukizichukua kihasi, utakuwa na shida muda wote, na utakuwa mtu wa kulalamika, na utakuwa mtu wa kuwa vibaya. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri tunapoendelea na vipindi vingine. Mungu aweze kuwa pamoja nasi. Tuombe. Mtakatifu Baba Mungu wa mbinguni, tunasema asante kwa kipindi hiki. Tunaomba tusaidie sisi wajasiriamali tuweze kuwa watu wa kuangalia jamii na kuipenda jamii na kuisaidia. Tusipende kuwa tegemezi, kwa sababu wewe umesema kwamba ni heri kutoa kuliko kupokea. Tusaidie katika jina la Yesu, amina.
Mbeya 2019. Mkutano Mbeya 2019. Tumekuwa tukikaa hapa na kuendelea kutafakari na kuliona jinsi gani kanisa letu lilivyo na utajiri. Kanisa hili ukitaka watu wa mashauri ya afya umewapata, ukitaka watu wa nini ujasiriamali umewapata, ndoa na familia umepata, yaani kila kitu. Na kwa namna ya pekee mikutano hii kanisa letu limeamua kuwabariki watu wa namna mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali, watu wa nchi mbalimbali kwa masomo ya ujasiriamali pamoja na nini hii.
Tuna somo la ndoa na familia, lakini bila kusahau tuna neno kuu kutoka katika maandiko matakatifu ambalo litaendelea kurindima katika hizi siku zinazoendelea kusalia katika vipindi hivi vya Tumekaribia Nyumbani. Naam.
Tumekaribia nyumbani. Kipindi kinachofuata mbele yetu, Ni ndoa na familia, na leo tunakuja na somo zuri sana ya kwamba maagizo ya Mungu kwa mwanaume aliyeoa.
Naam.
Maagizo ya Mungu kwa mwanaume aliyeoa. Ukitazama hivi vipindi vinaendelea kujijenga kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo ni fursa nyingine tena kwa wewe mwanandoa, kwa wewe kijana wa kike na wa kiume ambaye bado hujaingia kwenye ndoa, mpaka mwisho wa mikutano hii hakika utabeba godoro lako nawe utakwenda. Lakini kabla ya kipindi hiki kizuri, tunaileta kwenu kwaya.
Kwaya hii ni kwaya kutoka hapa jijini Mbeya, kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya mjini. Wanakuja na wimbo mzuri unaosema sikia ahadi, sikia hadithi, sikia hadithi.
Na
Sasa sijui ni hadithi gani, hebu tega sikio utapata.
hadithi hii ni ya ajabu, hadithi hii ni ya ajabu, lakini ni ipi? Tega sikio lako na usikie. Lakini kabla hawajaimba,
Tutamleta Mama Tabu Yona Mwasambili, Mrs. Tabu Yona Mwasambili kutokea kule Tukuyu. Atafika mahali hapa kwa ajili ya ombi kabla kwaya hii haijaimba. Mama Tabu Mwasambili, tafadhali.
baada ya ombi hilo tutasikia hadithi ya ajabu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uketie mahali pa juu, tunasema asante Baba kwa ulinzi wako na wema wako Mungu wetu, kwa kuwa imekupendeza siku ya leo Baba, kwa tusimame mbele yako tuweze kutukuza Mungu wetu. Tunaomba Baba katika kipindi hiki cha ndoa uweze kukibariki na kukilinda atakayetuletea hili somo Mungu wetu. Bariki nasi tunaosikiliza hilo neno Baba, ili sipite bure, iweze kutufaa katika maisha ya hapa duniani na huko mbinguni Mungu wetu. Asante kwa amani, naomba machache katika Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.